Msichana mmoja alimpenda kijana mmoja mtanashati na mcha Mungu. Malengo yao ilikuwa waje kuoana baada ya muda. Kijana huyu alijitoa sana kwa binti huyu hadi wenzie wakamuona mjinga, lakini ukweli ni kuwa alimpenda msichana yule kwa dhati. Alimtafutia kazi alipomaliza chuo, alimshauri kuhusu mipango ya maisha na alikuwa akimwombea kila alipopata nafasi ya kuomba. Siku moja binti alikuwa anasherekea siku yake ya kuzaliwa. Hivyo akaalika marafiki zake na watu wengine muhimu akiwemo mpenzi wake. Wageni wote walifika kwa wakati isipokuwa yule kijana alichelewa kidogo. Hivyo msichana akatumia muda ule ambao mpenzi wake hajafika kuwaeleza wageni namna yule kijana alivyokuwa na umuhimu kwake. Akamsifia sana, akasema atamvalisha pete ya uchumba very soon, na akasema siku hiyo ya birthday yake anategemea zawadi kubwa sana kutoka kwa huyo mpenzi wa nafsi yake. Baadaye kijana akaingia na kuketi high table. Muda wa zawadi ulipofika, watu wakamtunza binti zawadi mbalimbali na kijana akawa wa mwisho. Hivyo watu wengi wakawa na hamu ya kutaka kujua zawadi aliyoleta, hasa baada ya yule msichana kumsifia sana. Kijana akaamka taratibu na kutoa mfuko, kisha akauweka mezani. Kila mtu akataka kujua kilichokuwa ndani ya mfuko ule. Mara kijana akafungua mfuko na kutoa mkate. La haula! Watu wote wakastaajabu, mkate? Lakini kabla hajasema lolote kuhusu ule mkate, yule msichana akaanza kulia, akapanda na hasira kwa kuwa mpenzi wake amemwaibisha. Akiwa analia kwa kwikwi, akamkwida shati na kumvua tai yake, akamwagia juisi iliyokuwa mezani, kisha akauchukua ule mkate na kuutupa. Maskini yule kijana akaukimbilia ule mkate na kuuokota, kisha akarudi high table na kusema, "Bebi, nashukuru kwa yote. Huenda umenidharau kwa kuwa nimekuletea zawadi hii ndogo kwenye siku yako ya muhimu sana ya kuzaliwa, lakini laiti kama ungetambua thamani ya zawadi hii, asilani usingefanya haya." Kisha akaufungua ule mkate na kutoa vitu viwili alivyoficha ndani yake. Kwanza akatoa ufunguo wa gari ambao alikuwa amemnunulia mpenzi wake na alitaka amkabidhi siku hiyo ya birthday. Kisha akatoa pete ya uchumba na kusema, "Nilimwomba Mungu anipe mwanamke atakayenipenda katika hali yoyote. Nilipanga leo nikuvalishe pete hii ili kuelekea ndoto yetu ya ndoa. Lakini kwa kuwa uliangalia nje, uliona mkate badala ya pete hii ya thamani iliyokuwa ndani mwake. Naamini mwanamke niliyemuomba kwa Mungu bado sijampata. Nashukuru kwa yote ulionifanyia, nimekusamehe. Nawe naomba unisamehe kama nimekukwaza." Kisha akachukua mkate wake huyo akaondoka. Msichana akaomba sana msamaha, akapiga goti, lakini ilikuwa too late. Ndugu zangu, usimdharau mtu au kitu kwa kutizama nje. Mungu huangalia thamani ya mtu au kitu Ndani, lakini wanadamu tulio wengi tunaangalia nje. Thamani ya kitu ipo ndani na si rahisi kuonekana. Usiwe mwepesi wa kuhukumu kwa kutazama umbo la nje. Wale wanaokudharau leo na kuona mkate, ipo siku watagundua haukuwa mkate wa kawaida, bali kuna vitu vingi vya thamani ndani yake. Wote wanaokudharau leo, ipo siku watakusalimia kwa heshima. Usisahau kubofya alama ya subscribe na kisha bofya alama ya kengele kwa ajili ya kupata kila simulizi tutakayokuwa tunaiweka, bila kusahau habari mbalimbali za michezo na burudani. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.